Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, tuko katika maeneo haya ya mnada katika eneo hili la kata ya Kidodi katika kijiji cha Tundu. Ni eneo ambalo serikali inapata mapato yake kupitia eneo hili, lakini kutokana na mvua kubwa zilizonyesha katika maeneo haya kumeweza kusababisha kwamba biashara siku hii ya leo, siku ya Jumanne, isifanyike katika maeneo haya. Hivyo imewapelekea watu sasa kufanya biashara zao barabarani. Maeneo yenyewe tunazungumzia ni haya ambayo yanaonekana kwa muda huu, ambayo maeneo yamekuwa na majanga ya maji. Watu wameshindwa kufanya biashara mpaka pale maji ambapo yatakapoweza kutoka katika maeneo haya. Lakini tutaangalia nini sasa chanzo cha haya maji kuwepo katika maeneo haya. Ni kutokana na baadhi ya mifereji kuziba. Sasa ni jukumu la serikali kuweza kuwatengenezea eneo hili ili serikali iendelee kupata kipato chake vizuri na wanajamii waweze kupata kuendesha maisha yao kupitia maeneo kama haya ambayo tunasema ni maeneo tegemezi, maeneo ya mnada yanafanyika shughuli za biashara ambapo ni mnada katika siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi ambapo wanafanyika katika maeneo haya. Kwa hiyo ni jukumu sasa ya serikali kukazia au kupeleka majicho lake moja kwa moja ili kuweza kuwasaidia wananchi wa kijiji hiki ambapo ndipo biashara inafanyika katika maeneo haya. Lakini sio maeneo tu ya biashara ambayo yameweza kuathirika, bali mpaka hata nyumba za jirani zimeweza kuathiriwa na maji. Hii kutokana na miundombinu kutokuwa katika hali nzuri kiasi kwamba imepelekea hali ya namna hii. Hakuna mwaka iliyowahi kutokea hali ya namna hii, bali ni mwaka huu baada ya mifereji kuziba, mifereji ilivyoziba imepelekea hali ya namna hii katika maeneo haya. Hapa nipata fursa ya kuonana na baadhi ya wafanyabiashara katika maeneo haya. Bi mkubwa, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mariam Shabani.
Vipi Mariam Shabani, hii hali ya uwepo wa maji katika maeneo haya ni mara ya ngapi kutokea hali ya namna hii?
Yaani ni mara kwa mara, mara nyingi, na tunaenda tunalalamika, lakini hakuna ufafanuzi wowote unaopatikana hapa.
Hivi unadhani hii hali hii ni kutokana na nini mpaka kuja kwa maji namna hii?
Yaani kuna msingi mmoja upo kule kule Tawakali, kule kuna sehemu moja inaitwa Tawakali, kwa kuna kamto kanaitwa Mlevi. Amekwama, uchafu umeziba kule, kwa hiyo maji yote yametapika yamekuja huku. Ndio sababu maji yamejaa hapa.
Na hili ndilo eneo ambalo wanalofanyia biashara, ndipo wanaweza kuendesha maisha yao. Unataka kuiambia nini sasa serikali kwa muda huu kutokana na majanga kama haya?
Yaani tunachoomba serikali itusaidie, ituboreshee maeneo haya, miundombinu, watuchimbie misingi, ipeleke maji huko bondeni. Kwa sababu sisi hapa ndio tunatafutia riziki hapa. Na sisi kila siku huwa kila mnada Jumanne tunatoa 500, Alhamisi tunatoa 500, Jumamosi tunatoa 500, lakini hakuna chochote kinachoendelea mahali hapa. Ndio kama hivi mimi eneo langu la biashara ndio hii, hakuna chochote, hakuna choo, hakuna chochote hapa.
Maeneo vipi, maeneo yanachoo maeneo haya?
Maeneo haya choo kipo, lakini bado hakijafanyiwa ukarabati, na mchango tumetoa shilingi 500 500, na hela hatujajua kama zimepelekwa wapi, hatujui.
Basi haya ndiyo mambo tuliyoweza kufanikiwa kuyapata kwa muda huu kutokana na majanga kama haya ambayo yanayozunguka katika kijiji hiki. Lakini si haya tu, bali mvua hii ya leo. Vipi kuhusiana na sehemu unayoishi, maji hayajaweza kuingia?
Nyumbani kwangu maji hayajaingia, ila eneo letu la biashara hili ndio maji yamejaa kama hivi unavyoona hapa. Ndio mgahawa wangu, hali imekuwa mbaya, na sisi tunasomesha watoto wanatakiwa wale kwa kupitia hapa hapa, lakini hakuna.
Haya, sasa maneno kwa sekunde 2 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anakutazama kwa muda huu, unataka kumwambia nini?
Tunamuomba mama atuelekezee huku, angalau atuletee msaada, viongozi waje huku, wakubwa waje watuangalizie eneo hili ili eneo lifanyiwe ukarabati kidogo, angalau maisha yaende.
Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio. Shukrani jazili.
MKANA Online TV ilitembelea maeneo ambayo yaliyoathirika katika kutokana na mvua kubwa zilizonyesha usiku wa jana. Haya ni baadhi ya maeneo tukiendelea kuangazia wananchi mbalimbali kutokana na adha kama hii ambayo iliyoathiri maeneo haya kutokana na mvua kubwa. Vipi mheshimiwa? Kwa jina unaitwa nani bwana?
Naitwa Nuhu.
Vipi kuhusiana na adha hii iliyokukumba? Pole sana kwanza kwa adha hii.
Tumeshapoa, lakini adhabu ni kubwa sana.
Ndiyo.
Yaani jana usiku kama ingekuwa tumelala, hali ingekuwa tofauti zaidi.
Ndiyo.
Lakini nashukuru Mungu, wakati mvua inanyesha sisi tulikuwepo, tumejitahidi kuokoa baadhi ya vitu, lakini baadhi ya vitu ndio hivyo vimekwenda. Lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa tunaendelea kuokoa vitu.
Ulikuwa unaomba nini sasa msaada kutoka serikalini kutokana na adha kama hii?
Mimi nafikiri ni korongo tu kulisafisha. Licha ya serikali na sisi wenyewe tujitolee kulisafisha korongo linalotuzunguka hapa nyuma.
Shukrani.
Serikali itakuja nyuma, lakini kwanza tuanze sisi tuhamasishane wenyewe.
Haya baadhi ya maoni ya wananchi mbalimbali wakiendelea kutoa kama Bwana Nuhu alivyosema kwamba wananchi wenyewe wajitolee kusafisha kwanza ndio serikali iingilie hapo baadaye. MKANA Online TV ikiendelea kusaka taarifa za hapa na pale kutokana na mvua kubwa zilizonyesha katika maeneo haya. Vipi mheshimiwa, unaitwa nani bwana?
Naitwa Miraji Msagama.
Bwana Miraji Msagama, bila shaka ni mfanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo haya. Ni sababu zipi zilizopelekea sasa kuja kufanya biashara katika maeneo hatarishi kama haya barabarani hivi?
Hapa tatizo bana kubwa, kwanza serikali yetu ndio haitaki kusikiliza.
Ndiyo.
Serikali yetu ndio haitaki kusikiliza kwa sababu tunafanyia hapa chini bondeni hapo pamejaa maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila kila mvua ikinyesha tunawaambia, tunawaita na wanakuja na kazi yao kupiga picha na kuondoka. Tunaifanyia kazi na tunaifanyia kazi. Kwa hiyo mifereji ya kutoa maji kupeleka pembeni hawafanyi kazi hiyo, na ushuru tunalipa.
Kwa hiyo unataka kuiambia nini sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda huu?
Serikali ifanye mpango hapo basi, kama hapafai wao wameona hapa si salama, basi watuhamishe wakatuonyeshe sehemu nzuri iliyokuwa isijai maji, watu fanye biashara.
Hayo ni maoni mbalimbali ya wananchi kupitia MKANA Online TV kutokana na adha kubwa ambayo iliyotokea katika maeneo haya ambao mvua za jana zimesababisha maafa makubwa sana ambayo yaliathiri watu katika majumba na nini na nini na hata kuwapelekea watu kufanya biashara wadogo wadogo kama hao wanafanya biashara katika maeneo haya. Endelea kuongea na wahanga au waathirika wa adha ya maji iliyotokea katika siku hii ya leo kutokana na mvua kubwa za usiku zilizonyesha katika maeneo haya ya mnadani. Hapa tumekutana na mheshimiwa, unaitwa nani bwana?
Naitwa Samuel Samamba.
Bwana Samuel Samamba, bila shaka ni mfanyabiashara, ni miongoni mwa wafanyabiashara wadogo wadogo katika maeneo haya. Vipi kuhusiana na adha ambayo iliyotokea katika siku hii ya leo kutokana na mvua kubwa zilizonyesha katika maeneo haya?
Adha iliyotokana kwa ajili ya mvua kubwa kulingana na maeneo ambayo ya kufanyia biashara ni hatarishi.
Ndiyo.
Maana hakuna misingi, maana soko hapa halipo. Kitendo cha kutokuwa na soko ndio utaratibu hata kuwa na misingi. Huwezi kuweka msingi kwenye nyumba ya mtu kwa sababu soko hamna. Ingekuwa eneo la soko ilikuwa ni vizuri zaidi.
Sasa kwa mujibu wa maneno unataka kuiambia nini sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Serikali wajibu ni kwamba litengenezwe soko. Ili soko likitengenezwa kwanza adha moja kama hivi unavyoona wananchi wako maeneo ya barabara, maanake wanaweza wakagongwa na gari. Kwa hiyo kubwa zaidi serikali kwamba ione kwamba soko linajengwa, adha hii ya mafuriko ikawa haipo.
Ndiyo. Bila shaka mnachukuliwa baadhi ya fedha kama ni hela ya ushuru katika maeneo haya, eh?
Katika maeneo haya kwa siku ya leo, kwa sababu adha imetokea na tayari eneo hili tunalofanyia biashara si eneo la soko, ni eneo hatarishi. Kwa hiyo leo hii ushuru manake hawajachukua.
Shukrani. Shukrani jazila. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio katika maeneo haya ya KIDODI. Shukrani. Hapa kwa muda huu nipata fursa ya kuonana na mwenyekiti sasa wa soko ambalo mnada unafanyika katika maeneo haya. Mwenyekiti, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Barakaeli Malisa.
Bwana Baraka Eli Marisa, vipi kuhusiana na adha iliyokuta katika siku hii ya leo hata ikapelekea mje kufanya biashara barabarani?
Kwa kweli adha iliyotukuta leo ni kubwa, kwa sababu tumekumbwa na mafuriko. Eneo Tunalofanya biashara, eneo tunalofanya biashara, kila tukienda kwa mtendaji tumwambia waweke miundombinu ya misingi, wachimbe misingi ya kutoa maji, hawatoi. Wafanyabiashara baadhi wametoa hela lakini hazifanyiwi kazi.
Sasa nataka kuiambia nini sasa serikali kwa muda huu ili kuweza kupata msaada zaidi kutokana na adha hii ambayo iliyowakuta?
Sisi kwa kweli tungeomba msaada kutoka serikalini kwa sababu kila tukienda kwa mtendaji hamna lolote tunalofanyiwa. Kwa hiyo tunaomba serikali ije tusaidie kwa ajili ya kuweka mifereji ya maji.
Na ni mara ngapi adha hii inawakumba katika maeneo haya?
Sasa hivi tuna miaka kama 4 hivi tumekumbwa na matatizo kama haya.
Na baada ya kukumbwa na adha kama hii, suluhisho lake mara nyingi linakuwa ni nini?
Kwa kweli tukienda kwa mtendaji au tukifika hapa kwa mtendaji anasema atalifanyia kazi na kazi haifanyiki.
Basi haya ni machache. Bila shaka, kabla ya kuendelea, haya maeneo hatarishi, kama ni maeneo hatarishi, ulikuwa unataka kuambia nini wananchi ambao wanafanya biashara katika maeneo haya?
Hapa kwa kweli tupo kwa muda mchache sana. Hatuwezi kuendelea, sio mirefu. Kwa sababu kama leo tukija Alhamisi tukikuta maji yamekauka eneo la biashara tunaondoka.
Baada ya kutokea matukio kama haya, je, uliwahi kukutana na uongozi wa kijiji akaja kwa kata ili kuweza kusuluhisha matatizo kama haya?
Mwenyekiti wa kijiji mwenyewe amekuja hapa akasema hii kazi ipo sijui ipo kwa mtendaji. Tumeonana na mwenyekiti kijiji cha hapa lakini hamna lolote linalofanyika bwana.
Basi ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalinde kupitia Mkana Online TV nikiripoti kutoka maeneo haya ya tukio. Shukrani jazila. Katika pitapita hapa na pale katika juhudi za Mkana Online TV, kupitia Mkana Online TV nilipata bahati fursa ya kuonana na mwenyekiti wa kijiji mwenyekiti wa kijiji cha Tundu ndio Mheshimiwa Juma Kono. Vipi mheshimiwa, hali leo hii imekuwa ni hali ya taharuki kuona sasa wafanyabiashara wadogo wadogo wako barabarani. Vipi, kuna tukio gani zaidi ambalo sasa limeikumba eneo hili?
Kwanza awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kulingana na hali ya mvua zinazoendelea kunyesha, serikali ishatoa tahadhari kujiandaa na mvua za El Nino, lakini hali halisi leo unaona wafanyabiashara wako hapa. Hiki ni kilio cha muda mrefu. Wafanyabiashara wanalipa ushuru kwa ajili ya pato la halmashauri ya wilaya, lakini maeneo ambayo wanafanyia biashara sio rafiki sana. Mvua ikinyesha maji yanajaa, wafanyabiashara wanashindwa kufanya shughuli zao. Ndio kinachopelekea watu kuingia mabarabarani na kufanya biashara ili kutafuta riziki.
Vipi sasa, amesema maeneo ya biashara sio rafiki, yanatokana na nini zaidi ambao urafiki kutokuwa rafiki na wafanyabiashara wadogo wadogo katika maeneo haya?
Yanatokana na mvua zinaponyesha maji yanakwama katika maeneo yao ya kufanyia biashara. Kikubwa kilichotakiwa kufanyika pale ni utengenezaji wa miundombinu ili kuyafanya maji yapate mwelekeo, wafanyabiashara wawe salama na maeneo yao.
Ukiwa sasa kama ni mwenyekiti wa kijiji hiki, unasema ifanyike miundombinu. Vipi sasa miundombinu ambayo unazungumzia inafanyika au haijafanyika bado?
Miundombinu kiukweli haijafanyika kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa kijiji sina vile vyanzo ambavyo vinapelekea mimi kutengeneza ile miundombinu. Fedha zote zinakuwa ni pato la halmashauri. Tulitarajia labda asilimia ya makusanyo yangerudi, tungeweza sisi kutengeneza katika mazingira yale. Sasa hili ni jukumu nafikiri ni mamlaka ya halmashauri ya wilaya kupitia mkurugenzi kurudi kuona maeneo haya yanatakiwa yafanyiwe vipi ili kuwatengenezea mazingira rafiki wafanyabiashara hawa, kwa sababu kero inayotokea inakuwa ni shida kwa viongozi wa maeneo husika. Viongozi wa kata wanalaumiwa, viongozi wa vijiji wanalaumiwa, lakini mwisho wa siku fungu lote la mapato ya halmashauri katika minada hii inakwenda kwenye halmashauri. Wangeturudishia hizo asilimia basi ziweze kufanya miundombinu katika wafanyabiashara, na kama haitoshi basi wao wainuke kule waje waone adha ya wafanyabiashara, kwa sababu hivi ni vyanzo vya mapato vya halmashauri. Ili wakiona sasa kuboresha maeneo haya, tutakusanya wafanyabiashara wengi na pato litaongezeka.
Sasa ukiwa kama ni mwenyekiti wa kijiji cha Tundu, leo hii watu wanafanyia biashara ndogo ndogo katika eneo la barabara, huoni kama ni wanafanya katika eneo hatarishi?
Ni eneo hatarishi sana, ni eneo hatarishi kwa sababu ni harakati ambazo nazifanya siku zote kuwaondoa wafanyabiashara katika maeneo haya.
Yapo maeneo mengine yametengwa kwa ajili ya kuwakusanya wafanya biashara hawa, yanahitaji fidia. Vijiji vyetu ni vichanga, havina vyanzo vikubwa vya mapato. Tulitegemea kwamba sasa Kidodi kama Kidodi, maeneo ya Tundu hususani ni sehemu kubwa ya wafanyabiashara. Tungepata sehemu ya soko mahali hapa, basi tungekusanya wafanyabiashara wengi na serikali ingeweza kupata mapato ya kutosha. Sasa kwa hali ilivyo, maisha magumu, mvua zinanyesha, mashamba yalimiki, watoto wanasoma, watu wana mikopo. Kwa hiyo kuwaondoa katika maeneo haya imekuwa ni changamoto, inakuwa kama ni sehemu ya unyanyasaji kwa wananchi. Kikubwa sisi kama serikali kupitia mamlaka za juu ambazo zinashikilia mapato haya, basi zione umuhimu wa kuja kutengeneza mazingira haya ili wafanyabiashara wetu na wananchi wetu wapate maeneo salama ya kufanyia biashara.
Bila shaka mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji ulizungumzia kuhusiana na swala la soko. Vipi eneo la soko? Unataka kuzungumzia, mshafanikiwa kuipata eneo la soko au ina changamoto namna gani?
Eneo la soko lilitengwa katika mpango wa matumizi bora ya ardhi toka 2006. Kijiji tuliingia kwenye matumizi bora, tulitenga eneo la soko, lakini maeneo yale yalikuwa yanamilikiwa na watu. Kikubwa ni ulipaji wa fidia. Huwezi kunyang'anya eneo la mtu bila kumlipa fidia likaenda kwenye matumizi ya jamii. Kwa hiyo yule mtu anatakiwa serikali ikae chini, watathmini wa maeneo hayo waje tuzungumze na wenye maeneo tuone wanahitaji fedha kiasi gani, basi walipwe ili tuwaondoe wafanyabiashara wote barabarani tuwapeleke katika eneo salama na eneo husika zaidi, na inakuwa ni chanzo cha mapato cha halmashauri.
Kwa husika sasa, kwa mheshimiwa, unataka kumwambia nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na adha hii ambayo iliyokumba wanakijiji wa kijiji cha Tundu kwa muda huu mchache, ambapo sasa imewapelekea hali kufanya biashara zao ndogo ndogo katika barabara?
Mimi labda kikubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan. Mama Suluhu Hassan ni rais msikivu, rais mwenye kuchapa kazi, ni rais mwenye kusikiliza shida za wananchi. Kupitia adha hii kwenye kijiji changu cha Tundu, ninamuomba kwa unyenyekevu wote basi aweze kunitumia timu ya wataalamu kuja kuhakiki hilo eneo la soko na kuweza kutusaidia kuwalipa fidia ili wananchi hawa wapate mahali pa kujikimu katika kutafuta riziki, kuendesha maisha ya wao na familia zao.
Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo la tukio. Shukran, shukran, shukran jazila.